بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suratul Maida na tulikuwa tumefikia aya 72. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Kama ilivyo kawaida, nitaeleza kwa ujumla maana ya hizi aya, kisha nitasoma maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. قوله تعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، أي لقد كفر النصارى القائلون بأن الله هو المسيح عيسى ابن مريم. ومكفور منصارى wale wanaosema na kudai na kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, kuwa Allah ndiye al-Masih Isa ibn Maryam, linisbatihim al-uluhiyyah li ghayri Allah, kunasibisha kwao uungu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wamekufuru kwa hilo, kwa wale ni kufaru. Allah subhanahu wa ta'ala sema: waqala al-Masih ya bani Israila a'budu Allah rabbi wa rabbakum إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. أي مع أن المسيح ابن مريم نفسه قال لهم: يا بني إسرائيل اعبدوا الله وحده فهو ربي وربكم. Pamoja na kuwa al-Masih Isa alayhi salatu wassalam aliwaambia Banu Israil kuwa muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mlezi na Mola wenu. Kwa hivyo sote katika kuwa ni waja wake tuko sawa, yani nahnu fi ubudiyatihi sawa, hakuna tofauti kuwa mimi ni mja wa Allah kama vile nyinyi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tutakikana tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Dhalika anna man yushrik billahi ghayrahu fa inna Allaha qad mana'a alayhi dukhul al-jannati abadan. Yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yote mwingine katika viumbe vyake, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala amekataa aingie peponi abadan, haingii peponi. Wa mustaqarruhu naru jahannam, itakuwa makazi yake ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. Wama lahu nasirun 'inda Allah wala mu'in, wala hatapata mwenye kumnusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala msaidizi. Wala munqidhun yunqidhuhu mimma yantadhiruhu min al'adhab, hakuna mwokozi anayeweza kumuokoa na ile adhabu inayomsubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno Isa alayhi salatu wassalam aliwaambia Bani Israili. Thumma qala ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ay laqad kafara an-nasara alqailuna inna Allaha mu'allafun min thalathatin hum al-ab wal-ibn wa ruhul qudus. Hakika wamekufuru manasara wanaodai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni utatu, bimaana kumekusanyika baina ya baba na mtoto na Roho Mtakatifu. Na hili ni kundi lingine la manasara.
So manasara watafautiana katika itikadi zao kuhusu Isa alayhi salatu wassalam. Kuna wale wanaosema kuwa yeye ndiye Allah mwenyewe amekuja katika sura ya binadamu kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yani sakhafa, nasallallahu alaihi wasallam. Anayesamehe madhambi nani? So kwa nini aje ageuke binadamu afe kisha afufuke? Kuna maswali ukiwauliza manasara hawezi kujibu, lakini wao wafundishwa kuwa usimjaribu Mungu wako. Kwa hivyo akiulizwa hata haya maswali akishindwa kujibu, akwambia mimi naamini tu, tosha. Hasa kama ni hivyo, kama si hivyo, wewe utajipanga. Yeye wachukua vile vile anavyoambiwa, kwa hivyo hiyo beba. Lakini wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha kwa akili Allah aliyowapa kama binadamu, lile jambo akalitizama akajua hii njia ninayokwenda si sawa. Na mara nyingi njia ya batil kuna maswali hayawezi kujibika ndani yake. Mara nyingi utaipata njia ya batil kwa hivyo, au unaweza kusema wakati wote njia ikiwa ni ya batil ya namna hii. Kwa wale wa kwanza wakasema ni Allah ndio Isa amekuja kufa kwa ajili ya dhambi za nani? Zetu. Na wale waliomsulubu, wasio wamemsulubu wao waitakidi hivyo. Kwa walimsulubu Mungu wenu, nani aliyeshinda katika hao wawili? Ni Mungu wenu ama wale waliomsulubu? Kisha wale waliomsulubu walifanya makosa ama walikuwa sawa? Ikiwa walifanya makosa, pia alikufa kwa ajili ya dhambi zao, na pia dhambi ile itakuwa amekufa kwa ajili ya dhambi zao wale. Ikiwa alikuwa hayuko radhi na kile kitendo alichokifanya cha kumsulubu yeye, itakuwa basi ameshindwa, wale wakashinda wakaweza kumsulubu. Na ikiwa yuko radhi, basi tuwasifu, sababu amfanya kitendo ambacho chamridhisha Mola wenu mnayemdai aliyesulubiwa pale. Halafu alivyokufa naye alikuwa akipeleka ulimwengu siku tatu. Maswali mengi. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ana abiyat shi'riya, ana maswali auliza ubadu salib, na maswali yote alinauliza kila mmoja la kufanya ujione uko katika safa, katika ile itikadi unaoitakidi. Na hawa kundi lingine wasema kuwa Allah ni utatu, kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kisha ni mmoja. Yani hawa watatu ni mmoja, waitakidi hivyo. Ta'ala Allahu an qawlihim 'uluwan kabira. Falaysa Allahu subhanahu wa ta'ala bimuta'addidin, subhanahu wa ta'ala. Allah ni mmoja peke yake, si zaidi ya mmoja kama wanavyodai. Wama min ilahin illa ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, innama huwa ilahun wahid la sharika lah. Wa in lam yakuffu an hadhihi almaqalati, wa in lam yakuffu an hadhihi almaqalati ash-shani'a la yanalannahum adhabun muji'. Ikiwa hawatakoma na maneno haya mabaya maovu, basi itawapata wao adhabu yenye kuumiza. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ay afala yarji'u haula'i an maqalatihim hadhihi taibina ila Allah minha. Je, hawarudi nyuma hawa kutokamana na itikadi yao chafu hii wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wayatlubuna minhu almaghfirata ala martakabuhu min ash-shirki bihi, wakaomba maghfira kwa Allah kutokamana na yale waliyofanya katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurun liman taba min ayi dhanbin kan, na Allah ni mwingi wa maghfira maadamu uko duniani hapa huja kufa, dhambi yoyote unaoifanya Allah aisamehe biduni istithna. Dhambi yoyote ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yusamehe, walau kana dhambu al-kufr bihi, Hata ikiwa dhambi ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ni rahimun bilmu'minin, mwingi wa rehma kwa waumini. Kisha Allah akasema, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Allahu akbar. Ay laysa al-masih Isa ibn Maryam illa rasulan min bain ar-rusul. Hakuwa Isa al-Masih ibn Maryam alayhi salam isipokuwa ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah. Yajri alayhi ma yajri alayhim min al-maut, yeye pia humpata aliyopata mitume wengine katika kufa, kuwa wagonjwa, yote yapata. Wa ummuhu Maryam alayha salam kathiratu as-sidq wat-tasdiq, na mama yake Maryam ni mwingi wa kuwa mkweli na mwenye kumsadikisha, kamsadikisha mtoto wake kuwa ni mtume wa Allah. Wa huma yakulani at-ta'am lihajatihima ilayhi, na hao wawili Isa na mama yake wote wawili wala chakula kwa sababu wahitaji chakula binadamu. Fakaifa yakunani ilahaini ma'a hajatihima lit-ta'am, vipi watakuwa ni miungu wawili wakati wao wenyewe wahitaji kula, katika kuishi kwao wahitaji kula. Kisha Allah akasema, unzur kayfa nubayyinu lahumul ayat thumma anzur anna yufakun. Ay fanzur ayuha ar-rasul nadhara ta'ammul, tizama kwa jicho la kuzingatia. Kayfa nuwaddihu lahumul ayat ad-dallati ala al-wahdaniyya wa ala butlan ma hum alayhi min al-mughalati fi nisbati al-waladi au al-uluhiyya li ghayri Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum ma'a dhalika yatanakkaruna li hadhihi al-ayat. Thumma anzur nadhara ta'ammul kayfa yusrafuna 'an al-haqqi sarfan ma'a hadhihi al-ayat al-wadiha ad-dallati ala wahdaniyati Allah. Tizama ewe mtume namna gani tunavyopambanua aya zinazoonyesha kuwa Allah ni mmoja, hana mshirika na yeye, na kuonyesha ubatili wa ghulu waliokuwa nao manasara mpaka wakanasibisha uungu kwa yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo hizi aya ziko wazi kabisa, wakakengeuka na kuziwacha. Kisha tizama kwa makini namna gani wao wanavokengeuka kutokamana na haki, kiasi cha kuwa aya ambazo ziko wazi kabisa kuonyesha kuwa Allah ni mmoja, lakini wao hawafahamu wala hawaelewi. Hizi ni aya ambazo insha Allah taala tutasoma tafsiri yake kama neno la Imam Ibn Kathir rahimahullah taala. يقول الإمام أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى: يقول تعالى حاكما بتكفير فرق النصارى من الملكية واليعقوبية والنسطورية. الله سبحانه وتعالى aeleza hapa akiwapa hukumu ya kuwakufurisha makundi haya ya manasara, na leo yako mengi zaidi kuliko haya aliyotaja Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Hawaitakidi hivi, hawaitakidi vile, kiasi cha kuwa wasema wakiketi manasara 10 wakazungumzia jambo moja, kila mmoja atatoka na kauli yake tofauti na mwenzake, namna walivyochanganyikiwa katika dini yao. Sasa hapa ametaja baadhi ya makundi, lakini makundi yote ya manasara ni katika upotofu wa namna hii. Mimman qala minhum bi anna al-masiha huwa Allah ta'ala Allahu an qawlihim wa tanazzaha wa taqaddasa 'uluwan kabira. Kuna wale wanaosema kuwa huyu al-Masih ambaye ni Isa ndiye Allah mwenyewe, na ndio ukaona mpaka leo utawasikia kuwa wamwabudu Isa alayhi salatu wassalam na wasema yeye ndiye Mungu, wakati hata katika hiki kitabu chao Muharraf ndani yake pia kuna hoja nyingi ambazo ziko dhidi ya itikadi kama hii, bali na itikadi zote unazozitakidi ukiangalia katika vitabu vyao Kuna hoja nyingi sana za wapinga tanaqud katika vitabu vile ambavyo vimeingia mikono ya watu. Qala Ibn Kathir hadha waqad taqaddama ilayhim al-Masih biannahu abdullah wa rasuluhu. Wasema maneno haya pamoja na kuwa Isa alayhi salatu wasalam kishatangulia huko nyuma kuwaambia kuwa yeye ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Wakana awwala kalimatin nataqa biha wa huwa saghirun fil mahdi an qala inni abdullah wa lam yaqul ana Allah wala ibn Allah. Tamko la kwanza alilotamka Isa alayhi salatu wassalam ni kuwaambia watu wake inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kwa alisema inni abdullah, hakusema ana Allah wala hakusema ana ibnullah, bali alisema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah. Na mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam hivi ndivyo wanavyosema, kwa hawastahiki chochote katika sifa za uungu. Wao wamekuja kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amewafadhilisha kwa kuwapa utume, daraja yao iko juu. Lakini hakuna mtume aliyekuja akadai kuwa yeye astahiki kupelekewa sehemu yoyote katika ibada, bali da'wa ya mitume wote wamekuja kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala bal qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya ila an qala wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Paka sema hivyo kuwa Allah ndiye Mola wangu mlezi na Mola wenu nyinyi, basi muabuduni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Wakadhalika qala lahum fi hali kuhulatihi wa nubuwatihi amiran lahum biibadati rabbih wa rabbihim. Kuhula ni umri wa baina ya mtu kutoka katika ujana na kabla ya kuingia katika uzee. Na mara nyingi mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakipewa utume wakifika miaka 40. So ndio wakati mwanadamu anapokamilika umbile lake na huwa na utulivu katika tasawuri yake na akili yake, apata utulivu. Ambaye ashapita miaka 40 anielewa nazungumza nini, tofauti na ile hali unaokuwa nayo wakati wa ujana. Lakini Isa alayhi salatu wassalam kuanzia azaliwe asema inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kwa hiyo wako katika mitume ambao wametumilizwa kabla ya kufika miaka 40. Isa alkuhula wasema mara nyingi ni miaka 30 mpaka 60. Ukipita 60 sasa waanza kuingia kwenye utu uzima, sasa uzee. Asa alipofika katika umri wa miaka 30 hapo kuhula pia akawa awaambia maneno haya haya, kawaambia tena katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala lahum fi hali kuhulatihi wa nubuwatihi amiran lahum biibadati rabbi wa rabbihim wahdahu la sharika lah. ولهذا قال وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله أي فيعبد معه غيره. Hakika yule anayemshirikisha Allah akamwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mushrik aamini Allah yupo, si ati haamini Allah yupo, yuamini Allah yupo. Na ndio maana akaitwa mushrik kwa sababu aabudu vitu viwili, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ana viumbe wengine anaowapelekea sehemu katika ibada au akawapa sifa katika sifa ambazo ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na si lazima iwe katika kila kitu. Tuseme kwa mfano ibada moja tu ya dua akaipeleka kwa sanamu au akamwomba yoyote yule wali muitakidi au mtume au malaika, tayari ashaingia katika shirk, kwa sababu ile ibada anaompelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayestahili kupelekewa nani? Ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, haifai kumpelekea yote mwingine. Kwa hiyo huyu mushrik huyu akiifanya hii shirki Akafa bila ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akafa katika dhambi ya shirk, faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar, ay faqad awjaba lahu an-nar, kwa amewajibishiwa yeye nini? Moto, wal billah. Wa harrama alayhi aljanna, na Allah amharamishia huyu pepo, kama qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya shirki mtu anapokufa nayo. Na asisitiza kuwa anapokufa nayo, kwa sababu maadamu yuko katika uhai wa dunia huu ana nafasi ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mushrik, hata akafanya dhambi atakayoifanya, maadamu atarudi kwa Allah, Allah atamsamehe. Lakini tatizo ni pale watokwa na roho yako na wewe ni mushrik, wewe ni gone case, kwisha milele ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. Wa yaghfiru ma duna dhalika, ma duna ash-shirk al-kufr al-akbar liman yasha. Kwa yule anayekufa na madhambi katika madhambi makubwa, tahta mashiati llah, in shaa afa anhu wa in shaa adhabahu ala qadri dhanbihi. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja, akitaka atamadhibu kwa kadri ya dhambi yake, kisha mwisho wake muingize peponi, maadamu si mushrik. وقال تعالى ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Katika adhabu ya watu wa motoni mbaya sana ni kuwa watawaona starehe zao wanazopata watu wa peponi. Yani watajua kuwa watu wa peponi sasa hivi wastarehe, wanwa maji, wala chakula kizuri, wako katika hali nzuri, ili wazidi kuadhibika juu ile adhabu waliokuwa nayo. Na katika furaha ya watu wa peponi, wale waliodhulumiwa kwa mfano, watakuwa wawaona wale waliowadhulumu ndani ya moto wa jahannam katika kufar wakiadhibiwa. Falyawma alladhina amanu ala alkufari yadhhakun ala alaraiki yanzurun, kwa wako kwenye makochi wawatizama wale walioadhibiwa, na hakuna raha kama yule aliyekuadhibu akakudhulumu kwa ajili ya dini yako, akaondoka duniani akiwa katika kufuru, kisha wamuona yule yuadhibiwa. Subhanallah. Hii ni katika ukamilifu wa starehe ya watu wa peponi, kwa sababu mtu huwa ana dhiki, yule alinidhulumu lakini sijamlipiza kile alichonidhulumu, aonyeshwa yule yuadhibiwa. Na wale watu wa motoni watawaona watu wa peponi wakiwa katika starehe kama hizi, kwa watakuwa waomba, na sisi pia tupeni katika yale maji na chakula mlichopewa. Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vyote hivyo viwili kwa makafiri. Wa fi sahihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha munadiyan yunadi fi an-nas, Mtume sallama alimtuma mwenye kunadi kwa watu waseme, innal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima wa fi lafdhin mu'mina, hakika pepo haingii isipokuwa muislamu ama mu'min. Msiwadanganye manasara na mayahudi kawaambia na nyinyi pia mkifanya bidii mwenda peponi. Akifa mtu katika dini sio kwa Uislamu haikubaliwi mbele ya Allah. Wako wanaojipendekeza kwao, naweza kusema kuwa maadamu wewe waishi na jirani yako vizuri, wewe wasaidia watu, wewe wafanye hivi, hata ukiwa hivyo hivyo wewe waweza kuingia peponi. La, la, la. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mahma kana, hakubaliwi dini yoyote anayokuja nayo mja mbele ya Allah isiyokuwa Uislamu haikubaliwi. Na haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yatilia mkazo hilo. ولهذا قال تعالى إخبارا عن المسيح أنه قال لبني إسرائيل إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Sababu hiyo Allah akatupa habari hapa kuhusu Masih akiwaambia Bani Israili kuwa anayemshirikisha Allah ni haramu kuingia peponi.
Ay wama lahu 'inda Allahi nasirun wala mu'inun wala munqidhun mimma huwa fihi. Na huyu anayeingizwa motoni kwa ajili ya shirki hatapata mbele ya Allah mwenye kumnusuru wala kumsaidia wala kumuokoa katika yale aliyomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala hampendelei yoyote katika jambo la shirki, hata akiwa ni mtume pia. Kwa mfano, nufridh, yani mitume hawawezi kumshirikisha Allah kabisa, lakini kwa mfano angelikuwa ni mtume amefanya dhambi hii pia, wallahi Allah angemwadhibu. Na haya maneno Allah akayazungumza katika kitabu chake, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Baada ya kutaja orodha ya mitume katika Suratul An'am, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, kisha akaanza kutaja mitume aliyotaja, kisha akasema walau ashraku, lau hawa mitume hawa na wao wako mbali kabisa na jambo la shirki, lau wangenishirikisha hawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizokuwa wakizifanya zingeharibika, msingi wakubali hata moja. Bali khairu khalqillah alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala mwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Subhanallah, aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno, umefunuliwa wewe wahi na mitume waliokuwa kabla yako, ukinishirikisha amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Atahadharishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ma'sum, ambaye amehifadhiwa kutokamana wacha na shirki na madhambi mengine na shirki zaidi. Na pamoja na hayo Allah amwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. Naambiwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kwa nini leo kuna baadhi ya watu wakizungumziwa shirki huwa wakasirika, bwana kila siku shirki bwana. Shirki imezungumzwa sana katika Quran na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari nyingi zimekuja kwa sababu ni dhambi ya hatari. Ikiwa Quran na sunna imekuja ikatuonya na dhambi nyingi sana ambazo ni chini ya shirki, kefu ile dhambi ambayo ni sababu ya mtu kukaa milele motoni. Na wewe waweza kumuona yule ambaye hakutajii ushirikina na kukuonya nao kuwa yule akupenda, si kweli. Yule anayekutahadharisha na hili jambo ndio anayekutakia kheri, na hakuna mtu yoyote yuko juu zaidi asiambiwe kuwa jiepushe na shirki. Ikiwa mitume wa Allah ameambiwa hivi, Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah sema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Ambia Ibrahim maneno, imamul muwahhidin, akatazwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ni katika mitume ulul azm, katika mitume miongoni mwa mitume bora, na aifahamu tauhid, ni mtume wa Allah. Jambo la kwanza kabisa alipokuwa yomuomba Allah asema katika yale aliyoyaomba, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu, utuweke mbali kutokamana na kuabudu masanamu. Ibrahim an-Nakhai rahimahullah asema faman ya'manu ala nafsihi ba'da Ibrahim alayhi salam, baada ya Ibrahim alayhi salam nani ambaye ana amani kuwa hawezi kuingia kwenye shirki? Na sisi kila siku Mtume sallam ametufundisha katika adhkaru sabah wal masa, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ila akhir ad-du'a. Kila siku wamuomba Allah akuepushe na kufuru. Kama hili jambo mtu hawezi kuangukia ndani yake, kwa nini Mtume sallam atufundishe hii dhikr? Ndio utaona kosa la wale wanaosema kuwa shirki haiwezi kutokea katika huu umma, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. La, lazima tuwe na wasiwasi na dhambi ya hatari. Na wala Mtume sallam hakukusudia hilo unalozungumza wewe.
Mtu yoyote aweza kuangukia katika shirki. Nani ambaye amejiaminisha nafsi yake kuwa yeye hawezi kuangukia kwa shirki? Na wengi katika hao utawakuta kuwa hata katika lafdhi wanazozitamka wengi wao utawasikia alfadhi zao ndani yake mna shirki, lakini yeye ajiona msafi kabisa, hawezi kuangukia katika shirki. Kwa tuhitajia sisi muda baada ya muda kuzungumziwa tauhid, kukumbushwa kuhusu shirki, ili kila wakati Muislamu awe chonjo sana kutokamana na dhambi kama hii. Na ile siku ambayo utakuwa huhitaji hii dhambi, huishughulikii hii dhambi, waweza kuja kuteleza iyadhan billah kuingia katika shirki bila wewe kujijua. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wa qawluhu laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha innaha nazalat fi an-nasara khassa. Hii aya imeshuka kwa ajili ya manasara khassa, sababu ndo litakidi. Almusta'an. Yani hawa wana itikadi za ajabu ajabu. Hii ni grupu lingine, manasara. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bi. قاله مجاهد وغير واحد. وقال السدي رحمه الله تعالى وغيره نزلت في جعلهم المسيح وأمه إلهين مع الله. السدي رحمه الله تعالى يسمى kuwa hii aya imeshuka kwa wale ambao wamemjaalia Isa na mama yake ni miungu wawili pamoja na Allah watatu. Faja'alu Allah thalitha thalathatin bihadha al-i'tibar, bimaana wakamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni utatu kwa kuzingatia itikadi hii. Qala as-Suddi wa hiya kaqawlihi ta'ala fi akhir as-sura wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanak. Wakati wa dalili ya hii aya. Na wako katika manasara pia wanaoitakidi hivi, na ndio maana utaona katika baadhi ya makanisa wameweka sanamu la Mary kwa waomba kupitia kwake, waomba kupitia sanamu la Mary. Nafikiri mshaona katika baadhi ya makanisa. Qala Allah Ta'ala wama min ilahin illa ilahun wahid, ay laysa mutaaddidan bal huwa wahdahu la sharika lahu, ilahu jami' alkainati wa sa'ir almawjudat. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, si wengi, ni mmoja, hana mshirika naye. Tena ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Thumma qala ta'ala mutawa'idan lahum wa mutahaddidan, kisha Allah akawazungumzia maneno ya kuwatishia na makamio, akasema wa illam yantahu amma yaqulun, ay min hadha al-iftira'i wal-kadhib, ikiwa hawatakoma na uzushi huu na uongo huu wanaosema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, ay fil akhirah min al-aghlali wan-nakal. Al-aghlal ni makongo yale yanayofungwa kwenye shingo hapa, ile chuma iliyofungwa. Wan-nakal wal adhabu ash-shadid, adhabu kali aina mbalimbali. Inna ladaina ankala wa jahima, tuna adhabu nyingi sisi mbalimbali za kuumiza na moto wa iyadhu billah. Thumma qala afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Je, hawatubii hao kwa Allah na kumuomba istighfar? Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Qala wa hadha min karamihi ta'ala wa judihi wa lutfihi wa rahmatihi bi khalqihi. Na hapa alivyosema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonyesha ukarimu wake na upole wake na rehma zake kwa waja wake. مع هذا الذنب العظيم وهذا الافتراء والكذب والإفك يدعوهم إلى التوبة والمغفرة، فكل من تاب إليه تاب عليه. Pamoja na uzushi huu waliozua na uongo waliozua huu, Allah bado awalingania katika kutubia kwake, kuomba maghfira. Na kila anayetubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe.
amsamehe yale makosa yake, mahma kanat adh-dhunub. Hata ashabu al-ukhdud, Allah sema innal ladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu, lanhum law tabu lataba Allahu alayhim. Pamoja na kuwa wamewaumiza vipenzi vyake Allah subhanahu, awliya Allah, wakawachoma wakawaua, bado Allah awalingania katika tauba. Sema thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam, lakini law tabu lataba Allahu alayhim, law kama wangetubia Allah angewasamehe. Wa qawluhu ta'ala ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أي له سوية أمثاله من سائر المرسلين المتقدمين عليه. Bimaana Isa ana mfano wake katika mitume wengi waliopita kabla yake. Kuna mitume wengi wamepita kabla ya Isa alayhi salatu wassalam. Wa annahu abdun min ibadillah wa rasulun min rusulihi alkiram. Na Isa alayhi salatu wassalam ni mja katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mtume katika mitume wake watukufu. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Qala kama qala in huwa illa 'abdun an'amna alayhi ay bin-nubuwwa waja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Kuni mja katika waja wa Allah. Allah amemneemesha kumpa utume, sio kumpa uungu, amepewa utume. Na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamekuja kuitangaza tauhid. Hii ndio asli ya da'wa ya mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mitume wote walikuja kulingania katika, hakuna mtume ambaye ametoka nje hapo. Kuwa mwanzo kabisa waanza kulingania katika tauhid, kisha ndio mengine yafuata. Na munkar mkubwa aliokuja kuukataza mwanzo ni munkar wa shirk, kisha mengine ndio yafuata. Na hii ni kwa mitume wote kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jamii ar-rusul. قال الإمام ابن كثير رحمه الله: وقوله وأمه صديقة أي مؤمنة به ومصدقة له. Na mama yake alikuwa ni mwenye kumwamini Isa na kumsadikisha Isa, akaitwa siddiqa. Wa hadha a'la maqamatiha fadalla ala annaha laysat binabiyatin. Kwa hii ni dalili ya kuwa yeye si mtume, yani mamake Isa sio mtume, bali ni katika wakweli, daraja yake iko juu. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin, kwa daraja yake iko juu baada ya utume ni as-siddiqiyya, kwa sababu wapo waliosema kuwa wako katika mitume wanawake. Kwa mfano wakatumia shubha hapa, wa uhaina ila ummi Musa an ardhi'i, si wahi ba, na mitume ndio wanaopokea wahi, ile ilikuwa ni ilham kama wanavyoeleza wanaoviona. Ikiwa ni hivyo, kila anayepokea wahi kwa jina wahi kuwa ni mtume, wanaoviona wakasema basi pia nyuki atakuwa mtume, kwa sababu Allah asema wa auha rabbuka ila an-nahl, lakini mbona nyuki si mtume? Almuhim, al-Imam Kathir rahimahullah ta'ala hapa warudi wale wanaosema kuwa alikuwa mtume, wa ummuhu siddiqa. Na kudai kwa mtume ni kusema nini? Kwa mfano kajiwa na Jibril alayhi salatu wassalam kumpa bishara ya Isa alayhi salatu wassalam. Alipokuja kumpa bishara ya Isa ni Jibril, qala inma ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Wa qawluhu ta'ala kana ya'kulani at-ta'am ay yahtajani ila at-taghdhiyati bihi, waitajia wao ili kupata nguvu katika mwili wao, walikuwa wahitajia chakula wakila. Na hapa sasa wa ila khurujihi minhuma, angalia Allah subhanahu wa ta'ala lugha iliyotumika safi kabisa. Hakusema Wahitajia chakula kisha uenda chooni, hii utajaza wewe mwenyewe. Allah asema kana yakulani at'am, watarajia nini anayekula chakula? Anayekula chakula ahitaji kukitoa kile chakula. Kwa ikiwa hawa wawili walikuwa wakila chakula, wahitaji chakula, kisha kile chakula chatoka, fahuma abdani kasairi nas, kwa hiyo wao ni waja wa Allah kama vile watu wengine. Walaysa biilahaini kama za'amat firaqu an-nasara al-jahala, na wala si miungu wawili kama wanavodai au yanavodai makundi ya kinasara yasiyojua, juhal. Alaihim la'ainu Allah almutatabi'atu ila yawm alqiyama, laana ya Allah iwe juu yao yenye kufuatana mpaka siku ya kiyama. Na yajuzu kulani bilumum wa bilkhusus, Allahu a'lam. Mtu aweza kusilimu karudi katika haki na kaifuata, lakini umuman sisi tunasema alyahud la'natullahi alayhim, an-nasara la'natullahi alayhim. Ama bilkhusus wametofautiana wanaoviona kusema kafiri fulani huyu hapa, naweza kusema huyu fulani la'natullahi alayhi. So Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufanya hivyo fi sahih, akawa awalani fulani na fulani na fulani kwa majina yao katika Makuraish. Allah akateremsha aya, laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Na wale wote wakasilimu, wale wote. Na hii ni kuonyesha Mtume sallam alikuwa hajui ghaib, kwa Allah akamkataza kufanya hivyo. Na hapa ndio wakachukua dalili wanaovioni kuwa kumlaani mtu kwa jina lake biainihi kumekatazwa, lakini umuman usiweze kusema la'natullah ala an-nasara, la'natullah ala yahudi. Mtume sallam asema la'natullah ala yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, akawalaani kwa ujumla mayahudi na manasara. Ndio hapa Imam Kathir akiwataja mayahudi pia asema maneno kama haya, alaihim la'ainullahi almutatabi'atu ila yawm alqiyamah. Thumma qala ta'ala unzur kayfa nubayyinu lahum alayat ay nuwaddihuha wa nudhhiruha, tizama vile tunavyobainisha aya na ishara zetu na kuziweka wazi. Thumma anzur anna yufakun, ay thumma anzur ba'da hadha albayani walwuduhi waljala aina yadhhabun, kisha tizama baada ya huu wazi kabisa, bayana iliyo wazi kabisa, watizame waelekea wapi, wenda wapi hao. Wa bi ayi qawlin yatamassakun, na kwa kauli ipi washikamana nayo. Wa ila ayi madhhabin min ad-dhalali yadhhabun, na madhehebu yepi ya upotofu wanaoyafuata. Watizame. Qul ata'buduna min duni llahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Nzia hapo, ona muda ushasonga. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakallahu khairan.